Karibu tena ndugu mtazamaji katika chaneli yako ya DMENDTV. Right now hii unatucheki. Leo tunakwenda kucheki wasanii ambao wanatupia mitoko mbalimbali, ndo topic yetu ya leo. Na unatazama DMENDTV, unaweza ukabinya subscribe button yenye maandishi mekundu, inapotokea kengele unaibinya. Kama unavyoona mtu wetu wa kwanza kwa leo, kwa jinsi DMENDTV ilivyofanya check up imekuta kwanza kuna kijana anaitwa Rayvanny Boy, Vivan. Kijana anaonekana yuko vizuri sana katika listi hii ya DMENDTV. Tumecheki na kuona kijana anatupia, kusema ukweli, tusiseme la uongo, ukweli ni kwamba ni kijana ambaye anatupia vizuri sana na ni mtu ambaye analeta mvuto fulani hivi na mavazi yake anavyotupia nini, mabling bling, machain, pete za kutosha pale nini. Na kijana vile vile hata kazi zake ni kazi nzuri. WCB ongeleni sana, ni watu ambao mko kikazi zaidi. Maana kuna baadhi ya wasanii utakuta nini, kazi anafanya yani is just like a ziada yani, ila nyie mziki kwenu mmeweka kama kazi. Ongeleni sana WCB. Kijana unaona anang'ara, kama unavyoona kwenye TV yako. Hii ndo DMENDTV, unaweza ukabinya hapo subscribe button yako ili kupata mavideo mbalimbali kama tunavyoona. Namuona na DJ wa Diamond pale akiwa ametulia. Ni blaza ambaye naye anapiga mitoko mikali. Oi, tumekuja kwa Simba mwenyewe sasa. Simba kama tunavyomuona akiwa na Zari the Boss Lady wakiwa wametupia mitoko, fashion ya aina ya kitenge inadhani, lakini sio hizi za kwenda kuna ndi, hizi inaonekana ni zile za kujumua moja kwa moja, za kununua moja kwa moja kama tunavyoona hapa. Bwana Simba katika video yake ya Eneka Ogaga Eneka Ogaga, ndo mitoko hii. Ngoja niweke maiki pembeni uangalie kama unavyoona. Kusema kweli tuseme la uongo, WCB bwana wanavaa, WCB wanavaa, imenibidi tu niseme WCB wanavaa. Mimi ndo mtangazaji wako Shipei. Right now ni night, kwa hiyo kidogo mic ina stuck stuck nini, lakini tunakwenda hivyo hivyo. Nadhani hapo unamuona akiwa amekaa katika chair yake, chair katika ile video, yani kabisa unaniumizaga, akiwa na Simba kuonyesha yeye ni Simba mnyama mkali. Kama hapo tunavyoona kundi lote la WCB likiwa hapo. Nadhani hizi ni studio za Clouds nadhani. Yeah, it's just like Clouds hivi kama hapa tunavyomuona Simba akiwa katika video ile ya Haleluya. Walikuwa wametupia kinoma noma, yani wametokelezea kinyama wakiwa na mabling bling yao, machains nini. Ni watu ambao kidogo wanajituma katika kazi zao, ndio maana wanapendeza zaidi. Oi, bwana Harmonize huyo, Harmonize Harmonenga akiwa naye ametokelezea. Mambo haya WCB mko juu sana, hata nisifie vipi, lakini niseme tu tuendelee kuchapa kazi. Msanii yoyote yule, najua kuna wasanii wengi sana wanatupia nini mambo kama haya, mafashion fashion, lava lava hapa kama tunavyomuona naye kijana, kusema kweli, naye amekuja katika listi zetu za DMENDTV, naye ametokea Naye anaonekana ni kijana ambaye anatupia mitoko ya hatari kidogo na inampendeza, ni mitoko ambayo inamkaa, anapendeza kusema ukweli, na hata kwenye video zake tumekuwa tukiona, na hata kwenye picha zake mbalimbali anazotupia katika mitandao ya kijamii. Ni kijana ambaye anaonekana ni smart sana, vile vile amekuwa na mvuto kwa mashabiki. Na ndo msanii natakiwa uwe hivi. Bwana Dmend kidogo, Dmend unaniangusha, Dmend utanisamee bosi wa hii channel, lakini Dmend unaniangusha. We baba we, mbona mvivu wa kuposti? Ingawa nao naonaga unavaavaa, lakini sikuoni ukiposti posti nini. Kama unavyoona hapo kwenye TV yako, wala tusiongee sana, video ndo inaongea kuona kwamba ni nani anatupia. Ngoja tumsikizie Dogo Janja hapo, tuangalie naye inakaeje, kama yupo kwenye hii listi au vipi. Hata Jux nao wanasema anatupia, na ni kweli blaza alikuwa anatupia, lakini kwa sasa hivi sijajua, labda tutamkuta kwenye listi hii hapa. Ngoja tuendelee kutembea hapo. Lavalava akiwa katika video yake ile ya nadhani ni Dede hii, Itakuwa Dede ya bwana cheki mitupio hiyo, mitupio ya hatari hatari yani, hadi nataka niongee kimerumeru yani, mitupio ya kinoma noma yani, Wachaga tunasemaga ile mitupio mikali mikali ile, yani ni hatari mno, ni hatari sana mitupio hii, watu wanatupia bwana. Vaa, yani msanii inabidi uvae, upendeze, ung'are. Mashabiki wako wanavutiwa kutokana na vitu kama hivi, kuvaa, nyimbo zako nzuri, video zako nzuri, hata wewe mwenyewe kidogo nini unajiweka safi nini muda wote. Sio msanii bwana unakuwa kama Dmend. Ingawa Dmend ninamponda, lakini da, ila ni kweli bwana blaza, sikuoni ukitupia tupia. We picha yako toka mwaka 2017 ndo hiyo hiyo tu, ubadilishi. Aha, bwana ametokea sasa Dogo Janja, kumbe yuko kwenye listi hizi hapa sasa. Ni kweli blaza naye sasa hivi amekuja majuu kinoma noma, ni naye anatupia mabling bling, machains, akiwa na mitoko yake mikali mikali ambayo anasema yeye huwa anaitoa mambele huko, huwa inakuja kutoka mambele, achukui hapa bongo. Na kama tunavyofahamu bongo hapa huwa inafikaga ni mitumba hii, lakini yeye anasema anatungua mzigo unatoka huko nje unafika hapa hujafunguliwa. Ndo ana timu yake nzima ya kumvalisha. Isiwe mwongeaji sana, sije nikakosea, wacha picha zenyewe ziongee. Je, tusubiri. Kama hapa tunavyoona ni kijana mmoja amependeza kabisa kwenye picha hii hapa. Yuko safi, anang'ara, anaonekana na mvuto safi kabisa. Kitu ambacho nataka nikuambie, Dogo Janja nadhani kuna kipindi alisemaga kwamba ndo msanii hapa Bongo ambaye kwa sasa anavaa, anatupia. Ni mtu ambaye anapendeza, anavaa nguo moja arudi tena kesho, akivaa moja arudi tena kesho, anabadilisha. Na ametoa wimbo wake wa Ukivaje Utapendeza. Na kama tunavyojua ndo mitupio hiyo. Na kweli sasa hivi kawa moto kinyama, hana utani. Oho, amekuja sasa mnyama mwenyewe Modo, tunamwita Modo.
aka Bwana Juma Jux. Huyu blaza kusema kweli niseme la uongo, ana muonekano fulani hivi amazing sana, yani akivaa mitoko yake yani inamtoa kinyama nyama, afu inamkaa fiti yani. Jux ni mnyama yani, namkubali na wakubali wasanii wote wa bongo, lakini yuko ambaye yuko fiti zaidi. Yuko fiti zaidi, nasema yuko fiti zaidi kwa sababu mitoko yake ni mizuri na huwa anavaa kitu ambacho kinamkaa na kinamfiti fresh kabisa. Bwana Juma Jux anatupia. Kwa hiyo hizi hapa ndizo listi ambazo ziko katika chaneli hii ya Dmen TV ambazo ndo zimetufikia ofisini right now hii,
Asante kwa kuangalia, usisahau kusubscribe katika channel hii.
na kupangilia vizuri kabisa.